Hi guys. So leo nina swali kwa Tume ya Uchaguzi na Jeshi la Polisi Tanzania. Kwa jinsi ambavyo huyu Mama Samia amekataliwa na Watanzania, kwa jinsi ambavyo wananchi hawamtaki tena kama rais wao, nyinyi mtakapofosi, nyinyi mtakapolazimisha kumpitisha awe rais wa Tanzania, je, mnadhani hii nchi inaenda kutawaliwa vipi kwa miaka 5 ijayo? Mnadhani amani itatoka wapi kwenye nchi miaka 5 ijayo? Mtawaambia nini Watanzania? Kwa sababu sasa hivi tunapoenda ni kwamba nyinyi hivi vitengo viwili ndio ambao mtaenda kuharibu amani. Huyu mama sio kwamba hana akili, keshaona upepo, keshaona upepo, hatakiwi, watu hawamtaki, lakini anang'ang'ania. Kwa nini huyu mama anang'ang'ania? Kwa sababu hivi vitengo viwili, tume ya uchaguzi na polisi, iko nyuma yake. Anajua ana hivi vitengo viwili vitampitisha kwa nguvu pale. Sasa hivi vitengo viwili, hamuoni kama nyinyi ndio mnaenda kuharibu amani ya nchi? Hii ishu ya huyu mama kukataliwa na wananchi msiichukulie simple. Haijawahi kutokea huko nyuma, haijawahi kutokea rais aliyeko madarakani akakataliwa kiasi hiki na wananchi. Kwa hiyo msijitoe akili. Alafu kumbukeni huyu mama sasa hivi yuko hapo kikatiba, yani hajaiba uchaguzi, hajafosi, yuko hapo kikatiba na wananchi hawamtaki kiasi hiki. Sasa jaribuni kuimagine akiwa hapo Ikulu kwa kuiba uchaguzi, kwa kuwadhulumu Watanzania uchaguzi. Nyinyi mnadhani nchi inaenda kutawalika vipi kwa miaka 5 ijayo? Polisi, jeshi la polisi na tume ya uchaguzi, fikirieni hili. Sawa, wewe mkuu wa polisi IGP unapewa hela, unapewa mabilioni. Nilishaonyesha Watanzania bank statement zako, unapewa mabilioni, una majumba. Wewe mkurugenzi wa tume ya uchaguzi, na wewe naamini na wewe labda utakuwa na wewe unapewa zako, kwa hiyo mtakubali. Lakini je, hizo hela ziko worth kwenda kuharibu amani ya nchi ya Tanzania? Jifikirieni, jifikirieni. No reforms, no election.